Ni Mwanza ambapo tunaelezwa kuwa shirika la ndege nchini ATCL limetoa ndege ya ziada kwa ajili ya kusafirisha abiria waliokuwa wamekwama katika uwanja wa ndege wa Mwanza baada ya kampuni moja ya ndege hapa nchini kuahirisha safari zake kutokana na hitilafu za kiufundi. Tupate taarifa zaidi.
Kufuatia zaidi ya abiria 100 waliokuwa wasafiri kwa ndege ya shirika la ndege la Fast Jet kutoka Mwanza kwenda Dar es Salaam kukwama katika uwanja wa ndege wa Mwanza, shirika la utangazaji nchini TBC limezungumza kwa njia ya simu na afisa mkuu anayeshughulikia mahusiano na masoko wa Fast Jet kanda ya Afrika, Lucy Mbogoro.
Sometimes kuna matatizo ya ndege yanatokea ambayo huwezi kulazimisha ndege isafiri, la sivyo utahatarisha maisha ya abiria.
Mmoja wa abiria akaelezea usumbufu wanaopata kutokana na kuahirishwa kwa safari hiyo.
Na hii second time, mara ya kwanza walinikata hela yangu, wali cancel ndege hivyo hivyo, nikaenda kuomba nilipe, nikaingia gharama kuchukua ndege nyingine, lakini ilichukua siku 11 mpaka kuwa refunded ile hela. Sasa kutoka nilipotoka mpaka hapa airport gharama nilizotumia.
Kutokana na tukio hilo, shirika la ndege nchini ATCL limeamua kuokoa jahazi kwa kutoa ndege ya ziada kusafirisha abiria waliokuwa wamekwama, huku kaimu meneja wa ATCL mkoa wa Mwanza Harriet Rutihinda akisisitiza kuwa ATCL ni shirika la serikali na linatoa huduma kwa Watanzania wote.
Sababu abiria wana shida na wanahitaji kusafiri, tukaona tuombe tuongeze flight ya jioni. Kwa hiyo tumeongeza flight ya jioni ambayo itaondoka na abiria ambao wote walikuwa waondoke na Fast Jet na ndege ya asubuhi. Tumeamua kufanya hivi kwa sababu Air Tanzania ni shirika la wananchi, ni la kwa ajili ya watu wote, na tumeona kwamba Watanzania wengi wameathirika.
Lengo la serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli kufufua shirika la ndege nchini ATCL lilikuwa kuimarisha huduma ya usafiri wa anga na kuifanya ya kuaminika. Reginald Ndesika, TBC, Mwanza.